Nzuri sana, ni mmoja kati ya mechi ambayo standard ilikuwa ni kubwa sana. Nadhani timu zote mbili zimeonyesha kwamba zipo katika Super 8. So standard ya game ilikuwa nzuri sana. Though nadhani vipindi vimekuwa vimegawanyika mara mbili. Kwa mfano kipindi cha kwanza dakika 45 nadhani kilikuwa kipindi cha Ahly zaidi yani. Kwa hiyo Simba hawakufanya vizuri sana katika mechi hii kwa dakika 45 za kwanza, na nadhani ungeweza ukaona kweli kulikuwa kuna possibility kubwa ya Ahly kupata hata goli mbili tatu kwenye first half. Focus ilikuwa ni ndogo sana katika mchezo kwenye dakika 45 za kwanza, but nadhani kidogo kidogo momentum wameweza kugain momentum na mabadiliko, na nadhani pia hata kwenye selection ya team sometimes unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kiwango kile kile, ukataraji atakuwa na yule, ni yule yule. Kuna baadhi ya wachezaji of course wamezoeleka kuonekana wachezaji wazuri, lakini hawakuwa kwenye viwango vyao. For instance, nadhani mchezaji kama Shomari, nadhani he's tired. Kuchoka kwake ambako nazungumza mimi ni kwamba game haikuwa katika sehemu yake, so to me naweza kusema kwamba sehemu zote mbili, kwa mfano kwenye fullbacks zote mbili zilikuwa zina doubt kubwa sana, lakini pia Simba ilicheza ikiwa na mapungufu katika sehemu ya midfield, kwa sababu ukimwacha Ngoma peke yake bado timu wale defenders walikuwa wanafikiwa sana, and that's why umeweza kuona hata second half mwalimu amemtoa Mzamiru kwa sababu bado alikuwa atimizi majukumu yake. So ingizo la Kanuti, Kanuti kaingia pia akafanya vizuri sana. Na alikuwa yeye anafika katika matukio muhimu ambayo mwenzake alikuwa hafiki. So that's the game is.
Kwangu mimi swali la mwisho. Nini ni shida kwa Simba? Ni wachezaji wenyewe au ni mfumo wa mwalimu? Sababu bao 5 kwenye mechi 3.
No, of course sometimes huwezi kusema kitu kwenye standard ya game ama quality ya game kama Ahly ishindwe kufunga. Yani no, haiwezekani.
92.7 Jambo.